Hapa Kilifi, tuko katika exercise ambayo itakuwa inafanyika hapa kwa siku 30, ambapo tunajaribu kutrain hawa watu wetu ambao wanapeleka hizi boti. Ni watu ambao wana uzoefu wa kupeleka boti, lakini sana sana tumeona wengi wao hawana vyeti, na tumepatiwa directive na rais kuwa tuweze kuwa train, tuweze kuhakikisha kwamba wanapata vyeti vyao. Hivyo kama mlivyoona kutoka asubuhi tumekuwa hapa na wengi wao ambao tumewafanyisha mafunzo kidogo yale ya safety. Sisi tunajaribu kuangalia wazingatie mambo ya safety. Lakini kwa upande wa boat operations, boat maneuvering, handling, yote kwa hayo wako sawa. Hivyo kozi yenyewe ambayo tunafanya hapa ni ya siku 3. Siku ya kwanza ambapo tunafanya hii suitability test, wale ambao kweli tunaona wanajua kuendesha boat, wana uzoefu, tunaenda pale nao darasani, tunakumbushana mawili matatu, alafu tukishatoka hapo kuna oral kidogo ile tunafanyia na wanaweza kupatiwa vyeti vyao. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo inafanywa pamoja na Kenya Maritime Authority, imefadhiliwa na Kenya Maritime Authority, ambapo hakuna baharia yote analipishwa kitu chochote kabisa. Boti ambazo tunatumia boti ambazo tunashirikiana pamoja na Kenya Coast Guard, tunashirikiana na counties. Kilifi County hapa wametusaidia sana kwa mambo ya planning. Tumeweza kukutana na governor pia wa Kilifi ambaye ametupatia support kubwa na tumeweza kuwa hapo. Kwa hivyo tunafanya kazi nao na BMU, tuko pia na watu wa Kenya Coast Guard ambao watakuwa na sisi hapa, tutakuwa nao katika mafunzo haya ambayo cheti hichi kina cost zaidi ya 100,000. Ukienda kupata mafunzo ya kozi hii inachukua zaidi ya 100,000, na sana sana huwa ni kozi ambayo inachukua almost 12 days, ambayo ni zaidi ya wiki mbili, around 2 weeks. Huwa inachukua muda mrefu, na unaona wavuvi wetu sana sana huwa hawezi wakaacha kazi zao waende kusoma. So yani kwa kifupi, tukiangalia kuwa tayari wako na ule uzoefu wa kupeleka boti, ni mambo kidogo tu ya safety yani ambayo tunakumbushana, alafu tunawataini pia, kwa sababu huwezi ukapatia mtu cheti ambaye hajahitimu. Kwa hivyo katika kuwataini ndio tunapata wale ambao kweli kwa kuoperate boat wako sawa, na kwa mafunzo ya safety yale ambayo tutakuwa tumeongezea watakuwa pia wako sawa. Ndio wana.
Ukosefu wa vyeti ulikuwa unaathiri pakubwa, kwa sababu wavuvi wengi walikuwa wakificha maboti yao, walikuwa hawawezi kwenda baharini kwa sababu wanajua tayari kwamba Coast Guard wako katikati ya bahari, KMA pia boti yao iko kule baharini, kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anapeleka boti lazima akuwe na kibali. So wanapokuwa wamekuja kupiga kambi hapa karibu wiki moja, wiki mbili nzima, kwa sababu ya kuhakikisha mambo ya usalama baharini, basi ilikuwa wavuvi wetu wanapata shida, hawawezi kwenda baharini kabisa, na mapato yalikuwa yako chini kabisa. So hii ni fursa adhimu ya kwamba kwa sasa hivi kila nahodha akiwa amepata hii certificate ya kuweza kuendesha boat, basi kutakuwa hakuna tena shida ya wavuvi kuweza kujificha kwa sababu hawana vibali. Certificate ina umuhimu kwamba hauwezi kwamba wewe ni captain wa boti na hauna kile kibali cha kuendesha, kwa sababu ndio uko na mafunzo, uko na ujuzi wa kupeleka ile boti, lakini peke yake haisaidii. Lazima kibali kiweko pale kionyeshe kwamba kweli wewe umekuwa satisfied na zile authorities kama KPA, Kenya Maritime, hata Coast Guard. Sasa hii ndio inakufanya wewe unatambulikana kwamba truly wewe ni captain kwa sababu uko na kibali, lakini captain wa kupeleka boti na hauna kibali, hiyo haitasaidia.